Shukuru. Nimefika kwa dawa mlionikabidhi. Nina imani itamsaidia mkuu wangu kwa alipolegalega, na maana kwa sababu huyu kijana aliyokuja kwenye hiki kijiji chetu anaonekana na nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo sasa hii dawa leo tukabidhi mkuu wangu alikuwa amelegalega kidogo, kwa hiyo kwa hii dawa nitakaenda kumkabidhi na imani itamtia nguvu.
MJ.
Kilicholeta nimekimaliza, tunaenda kuiburuza hiyo kenge, yaani tunaenda kuimaliza. Kwanza hapa na dawa ya kuimaliza nguvu mmeshanipa, shida iko wapi? Kwa hapa nikienda kumpatia mkuu, nina imani kazi itaisha.
Bwana, kumbe tabia yako hujaacha.
Bwana, sambaza mbolea.
Sambaza mbolea wapi? Huko ni kuharibu mashamba ya watu bwana.
Amna.
Si kwenye kuvuna mazao, tunavuna mazao madogo. Kumbe mmeshaka laana zenu. Kuna wengine inya zenu hizo, inya zenu hizo zina laana.
Ni masikitiko sana kwa alichomfanyia mkuu, sio kizuri kabisa. Ni afadhali hata angekuwa amepona. Sijui nitampata nani hapa ambaye anakuja kunisaidia kwenye kazi zangu. Niogope, njoo kijana. Naona nataka kukimbia, njoo. Njoo ni wote. Ila naniumiza mno.
Kwa nini?
Naniumiza mno.
Kwa nini?
Kwa hiki kitufe nilichokiachia na matumaini ukija kulima utatoa mazao mengi.
Hapana bana, mnaharibu mashamba yangu. Sasa sikia basi, naona kama bahati kukutana na wewe.
Naam. Ndio.
Niko toka kule mambo sio shwari. Alafu naona umefika tena umeanza kuniharibia siku yangu kabisa. Umesahau mimi ni nani kwenye kijiji hiki? Unakuja kujisaidia kwenye shamba langu.
Hapana, hapana.
Haya basi tuachane na hayo.
Hamna. Ndio.
Niko toka huko nimekutana na nanilii.
Ndio.
Nani nimeshaanza
Nataka niwatume sehemu.
Sehemu gani?
Kuna kahabari nakasikia eti kwamba nasikia kahabari nanichekea kugeuza kitu mbaya, yaani kugeuza kunguru.
Ah, nisamee.
Usiniogope kijana. Mimi sio kama unadhani wale wachawi. Mimi ni mganga. Nataka nikusaidie kitu kimoja.
Nisaidie kitu gani? Ah ah. Mimi sio huyo. Mimi sikuamini, yani kwenye hiki kijiji siamini mtu yoyote.
So, mzee wa busara wa kijiji hiki.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Eti ameita anasema amesema ameleta mkombozi.
Ndio.
Mkombozi ukimwangalia mwa kama vile anatudhalilisha sisi vijana wa humu, kwa sisi tumetuona sisi tuweze kukomboa. Nimemwambia sasa yule kijana kwamba atapotea. Lile lichawi haliwezi. Kwa nikasema kwamba aondoke katika hiki kijiji kama ajipenda. Ila kuna mengine mengine pia nimesahau. Sorry ya kuchapia, nachapia, nimechapia. Ila kuna mengine nimesahau. Ila sasa kwa vile nimekutana na wewe, kama ukifanikiwa kukutana na ule mchawi, mueleze yule kijana atapotea, kijiji hakimfai. Ukimpata umwambie yule mchawi, umwambie kabisa.
Ndio.
Yaani yule dogo mimi simtaki kwenye mtaa wetu.
Kuna kahabari nimekasikia. Eti mmesikia kuna kahabari kwamba Kuna kijana kwenye huu mtaa anajiita Mkombozi amekuja.
Habari gani? Hamna, hayupo, hayupo, hatumjui.
Hatumjui.
Eti si hatumjui.
Hatumjui.
Twende. Hamna kabisa huyo.
Hatumjui.
Umesikia taarifa mbaya tu hizo. Hatumjui. Mimi sijawahi kumsikia. Labda huyu kama unamjua ongea naye.
Mimi simjui, mimi simjui.
Zamani njoo. Njoni. Njoni, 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 njoni.
Hatujawahi kumsikia bwana, tuforce bana, tumesema hatujawahi kumsikia. Ah, wewe kama ushamsikia.
Naomba mje. Sasa nataka niwaagize.
Wapi?
Nataka niwaagize.
Si hatupajui.
Labda wewe ni jasiri kidogo, njoo.
Usichukue.
Wanaagiza wapi?
Njoo.
Unasikia wewe si uende mwenyewe, wewe si una nguvu. Si uende tu wewe, mbona unatulazimisha?
Njoo.
Anaagiza wapi?
Nataka niwaagize kwa yule kijana aliyokuja kwenye kijiji. Anajiita yeye Mkombozi.
Si uende sasa, nenda tu wewe, wewe si una nguvu, huyu ana nguvu. Afu sikia, kwanza mwagize huyu. Wewe si unaweza.
Mimi siwezi.
Sasa mimi kwanza hata sijara unataka kuniagiza sehemu za hatari kama sasa unataka kuniue.
Hauwezi ukafa huko nako kuagiza, huwezi ukafa.
Mimi siwezi, siwezi.
Ndio najua huwezi, ila huwezi ukafa.
Sina akili mimi, hamnazo. Nimeisha kabisa humu, sina akili.
Ndio nakutaka wewe hamnazo. Tena kwanza ni
Dayaboronga mimi siwezi kula penye hata leo. Bwana wewe bwana. Sikia, sisi kwanza hatumjui.
Hatumjui.
Kwa wewe kumuona?
Mimi sijala kumuona.
Sasa mimi simjui, siwezi kabisa.
Kwanza anakaa wapi?
Ambaye nimsogee. Shika hii dawa.
Ah, wewe. Bwana wewe, si bwana wewe hamna tu.
Kijana, nimejaribu kadri ya uwezo wangu kupambana na hao wachawi, lengo kuwashinda na niwasaidie wanakijiji, lakini nimeshindwa sana. Ila nashukuru miungu yangu, hatimaye nimekuona wewe, na ndani mwako nimekuona una kitu, na kitu hicho ni nguvu za maajabu. Kama inawezekana, kijana, naomba unisaidie nikuunge mkono ili tuweze kuwashinda hawa maadui, kwa sababu wamama wakizaa watoto, watoto wanakufa, mabinti wakizaa watoto na vizazi vyao vinaisha. Kwa kama inawezekana, naomba unisaidie, na muda huu ninaweza nikakusaidia kufungua nguvu zako ambazo zimo ndani. Uko tayari?
Ah, mimi mambo siyajui.
Asa yajui vipi?
Siyajui kabisa. Acha tu niendelee kurutubisha mashamba. Acha ninyi. Au ninyi tena unaniona? Ninyi unaniona? Eh? Ah, babu. Eh?
Hivi ni mwenzangu kweli au?
Hapana. Hapo michizi.
Sasa huyu ni mwenzangu kweli? Maki nikiwaza hapa kaniambia acha ni dudu. Amesemaje? Hata siwezi. Acha nidudumishe. Ah. Si ila ananyashi. Tamtafuta siku moja nimfanyeje kweli? Nimpige naye simu. Ila ananyashi.
Kuwa chukua.
Mpe huyu.
Chukua.
Mpe huyu.
Chukua tu, unaweza kuwa.
Mpe mwenzangu.
Chukua. Mpe huyu, wewe chukua, wewe una moyo mzuri.
Chukua wewe.
Mimi sina moyo. Ah.
Chukua hii dawa, nahitaji chukua hii dawa.
Naipeleka wapi?
Unashikia mkono gani? Shikia kwa mkono wa kushoto. Nahitaji uende ukamkabidhi yule kijana aliyokuja kwenye huu mtaa anajiita Mkombozi.
Bwana mwenzangu ampelekee.
Ah ah, mimi sina moyo.
Ninawaelekeza nyote. Ninawaelekeza nyote. Haya maelekezo yasipofika sehemu husika, nitakachowafanya muwe mmekula muwe hamjala, nitakachowafanya mtasimulia ndugu zenu na mababu zenu na watoto zenu mtakao kuja kuwazaa mbeleni.
Si hatujala.
Lakini wewe mbona unakuwa king'ang'anizi sana? Sisi tumesema hatuwezi, tukienda mimi nitaenda
Kaa kimya!
Mtu huyu hapa.
Oa, nataka hiyo dawa ifike sehemu husika.
Nasikia. Wewe yule mzee wa busara si unamjua?
Simjui.
Yupo hivi, ni mrefu ni mfupi, katikati ameishia. Mpelekee yule mzee. Mimi sipajui yule mzee, simjui.
Shika wewe.
Acha ujinga, wewe ulipokea na nini? Yule dogo. Kwanza na kifua chote tunamuogopa yule mtoto mdogo na wewe. Ungekapiga kale sika. Akasikia.
Wewe twende tu turudi tulikotoka, achana naye.
Mzee, hapa kulikuwa na mchezo uliochezeka. Na Yesu umeuona.
Kijana, umuhimu wako umeanza kuonekana wa kuwa wewe hapa.
Sasa wewe kijana, mbona umekimbia? Hatujamaliza kijana. Tafadhali hem rudi kidogo. Kijana ameenda hapa, nafanyeje? Ila sio mbaya, nitampata.